Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV, nikiwa katika ukumbi wa Bububu TC. Leo utaenda kufanyika mkutano wa viongozi jamii pamoja na waandishi wa habari kujadili namna ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola na kuudhibiti katika visiwa hivi vya Zanzibar. Zaidi kuhusu yaliyojiri ndani ya mkutano huu, tuungane na waandaaji pamoja na wawasilisha mada katika mkutano huu kuhusu kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Ebola.
Ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa hatari ambayo unasababishwa na virusi. Virusi hivi vinaitwa Ebola virus. Kiasili ugonjwa huu unaanzia kwa wanyama kama vile jamii ya kima. Nikisema kima, kuna sokwe, kuna na aina nyingine ya kima kama tumbili, popo, baadaye kuambukiza binadamu. Kwa hiyo wanyama wao ndo wanaosababisha haya maradhi kwa kumpelekea binadamu, na binadamu na yeye anampelekea binadamu mwenziwe. Kwa hiyo tunakuja kwenye dalili na ishara za ugonjwa wa Ebola. Unapata homa kali, maumivu makali ya misuli, maumivu ya kichwa, kutapika au kuharisha, kutokwa na damu puani, machoni, masikioni, mdomoni na sehemu za siri. Hii kutapika na kuharisha sana unakuwa unaharisha damu, na kutapika vile vile sana unakuwa unatapika damu.
Abdul Amin Mohamed, huyu ni msimamizi wa TEHAMA kituo cha elimu afya. Yeye ameweza kuwasilisha mada inayohusu 115.
115 ni nambari ya kituo cha mawasiliano ambayo inatumika na Wizara ya Afya katika kupokea ama kutoa taarifa mbalimbali kwa jamii yetu ambazo zinahusu mambo ya afya. Namba hii inatumika ni muda wote masaa 24. Basi unapopiga namba hii muda wote katika kipindi cha masaa 24 utapata huduma. Vile vile namba hii kupiga ni bure, kwamba wewe mpigaji kwamba hauchajiwi pesa ya aina yoyote. Basi ni bure, unapiga na unasikiliza maelezo au unatoa maelezo kutokana na ile shida ambayo ulikuwa nayo. Katika 115 kuna huduma za dharura ambazo huduma za dharura ni zile za mama mjamzito na mtoto mchanga. Kuna huduma za afya call center na huduma za bima. Kwa hivyo unapopiga namba 115 kwamba utatakiwa labda uchague kuna huduma ambazo utazipata. Aidha wewe mwananchi una tatizo labda ndugu yako, mzazi wako, mtu unakaa naye ana tatizo la mama mjamzito au ni mtoto mchanga au katoka kujifungua, ukipiga namba 115 utahudumiwa.
Madam Awit Araya, huyu ni msimamizi wa mabadiliko ya tabia za jamii SBC kutokea UNICEF. Huyu alikuwa mgeni rasmi katika kikao hichi. Yeye ameweza kuwasilisha haya kutokana na ugonjwa wa Ebola, huku akiwasihi viongozi waliohudhuria katika mkutano huu.
So Ebola is not in our country. We don't have any case right now in Tanzania.
Ugonjwa wa Ebola haupo nchini kwetu Tanzania kwa sasa.
Our neighbors are being ravaged by it, and one of them is the Democratic Republic of Congo.
Hata hivyo, baadhi ya nchi jirani zinaendelea kukumbwa na ugonjwa huo kwa kiwango kikubwa.
And the main problem in DRC is that there is no stability in the country.
Miongoni mwa nchi hizo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Changamoto kubwa nchini humo ni ukosefu wa utulivu, jambo ambalo limeathiri mfumo wa afya ya umma, ikiwemo mifumo ya ufuatiliaji wa magonjwa katika jamii.
It has compromised the public health system, including community-based surveillance. So you are our gatekeepers, and you keep Zanzibar safe.
Ninyi ndio walinzi wa kwanza wa usalama wa Zanzibar, na mna jukumu la kuhakikisha visiwa vyetu vinaendelea kuwa salama.
We are entrusting you the responsibility to ensure that you continue to be vigilant and you continue to engage the community because you are the trusted leaders.
Tunawakabidhi dhamana hii kwa matarajio kwamba mtaendelea kuwa makini na kuendelea kushirikiana na jamii, kwani ninyi ni viongozi mnaoaminiwa na wananchi.
So with this trust, you also hold a lot of responsibilities.
Walengwa na waliohusika katika mkutano huu ambao hawa ni viongozi wa jamii pamoja na waandishi wa habari, pia wameweza kueleza namna watakavyoenda kuwasilisha ujumbe huu waliopata na elimu katika jamii zao huko nje.
Kwa elimu tulioipata, alhamdulillah, tutaifikisha kwa kila sehemu, yani misikitini, tutapita katika maskani za watu, tutapita katika barabara hizi zinazopita ili tupeleke elimu hii. Na tashukuru tumepata vipeperushi hivi. Vipeperushi hivi tutavitoa kwa kila jamii mitaani huko, ili na wao wapate kuelimika, na sisi tutajitahidi kuwaelimisha mpaka madrasa tunazosomesha na misikiti tunaosimama katika siku za Ijumaa na siku za kawaida.
Elimu tulioipata leo tutakwenda kuifanyia kazi kwa kuelimisha wenzetu, kuingia wageni kiholela, shehe asiruhusu hilo, na akija mgeni ajue anakotokea, asiruhusu tu watu kuingia kiholela. Kwa hiyo tuwe walimu kwa wenzetu tulokuja kujifunza leo, tuwafikishie ujumbe huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atuepushe na janga hili.
Nikiwa katika ukumbi wa Bububu TC ambapo hapa mkutano wa kuelimisha viongozi wa jamii pamoja na waandishi wa habari kujikinga dhidi ya Ebola ukiwa umehitimika, na tumeweza kuwasikiliza wawasilisha mada, mgeni rasmi pamoja na viongozi wa jamii. Mimi ni Zaitun Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.